Hii mitoto ya siku hizi.
Watoto gani siku leo ya shule hawajaenda shule? Hii ndio mitoto ambayo inazaliwa bila kupigiwa zana. Matatizo ndo kama haya.
Hata mjomba unahisi nani kama sio watoto?
Unajua wewe nimekumisi sana. Nikasema hata haiwezekani. Lazima nije kukutafuta.
Mimi nimekumiss.
Wewe muongo, hujanimisi kama nilivyokumisi mimi. Maana ungenimisi unajua wapi pa kunipata.
Unajua kile kimeo kilichokuwa pale nyumbani.
Na ndio maana nilipofika pale nikasema ah, huyu mtu mawasiliano anatumia mbinu gani? Nikasema hata ngoja nitumie mbinu ile ulionifundisha. Nishazichoka kiukweli.
Ndio uje nyumbani jitambulishe.
Najipanga. Niko na kitu kikubwa nataka nikufanyie. Sema hujui. Yaani kipo kitu kikubwa sana nitakufanyia.
Kweli.
Yeah. Najinyima kula, najinyima kuvaa, najinyima kila kitu. Yaani surprise, nitakufanyia surprise.
Haya, nasubiri.
Sawa, basi mimi nikuache urudi nyumbani. Maana nimekuta pale unafagia, nikasema hapa nitapataje huyu? Nikasema tu ngoja hapa staili zangu zile zile.
Nurat, unaniletea michezo ya kitoto mimi? Yaani unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta, si ndio? Yaani tumekaa pale nyumbani limepigwa jiwe pu, ukajifanya kusoka watoto hawa. Kumbe ni signal ambayo umeipanga mwenyewe. Hivi una akili timamu wewe? Sinaongea na wewe? Hivi kwa mfano ile jiwe ndio pakucho limekupiga jichoni umetumbuka jicho, wewe mwanamume angekupenda tena? Unaniletea mimi ujana? Mimi mwenyewe kijana, au huu unaoleta mimi nishaufanya sana. Sikiliza nikwambie. Wazazi wetu wametuzaa watano tu. Mimi ni wa mwisho na mimi ndo wa kwanza kwa sababu mimi peke yangu ni mtoto wa kiume. Mama zako wale watu dada zangu hawaongei chochote mbele yangu. Utakuwa una akili. Hauwezi mtoto wa kike mzuri kama kuja kukaa vichochoroni kama hivi. Hata tokea mwanamume mwenye akili timamu akakuhitaji wewe kwa mazingira kama hayo unayaleta.
Basi mjomba, twende nyumbani.
Tukaongelee nyumbani. Ungetaka nyumbani ungekuja kukaa kichochoroni. Mizaro umeamua kukaa kichochoroni na mimi nakwambia baba kichochoroni. Sikiliza. Hii nakupa ni onyo. Tena ni ya mwisho. Mwambie yule mpuuzi mwenzio. Niko wakuta tena sehemu kama hii. Haya masikio si fashion. Mimi nitamkata yote afa atakuwa kama nyoka. Babu wewe. Msichana mzuri dada kakuzaa atakuwa leo kaa kwa mume wako kutwa kaka vichochoroni hivi. Mwili kubwa kakichwa kadogo na akili zako ndogo.
Nadhani unaona kabisa mjukuu wako hali ninayoipitia. Nakonda kwa sababu ya jambo ambalo wewe unalifahamu. Lakini kitu ambacho kinanishangaza, bibi yangu wewe ushtuki, uoneshi msaada wowote kwangu. Kwa nini?
Mjukuu wangu, sijui kama una ujasiri wa kufanya hayo. Sawa. Hili ni jambo dogo sana kwangu. Unanijua vizuri. Sawa. Ni wewe mwenyewe kuvaa ujasiri wa hayo yote. Utafanikiwa tu. Uko tayari?
Sawa bibi, lakini nisaidie.
Unataka nguvu yako, unataka mume wako, unataka mali yako?
Nguvu yangu ninayohitaji ni mali ambazo nimechuma zote zirudi.
Hebu nisubiri, nakuja.
Unaiona hii? Unaiona hii? Nyuizia maneno yako yote, kila unachokihitaji kiwe. Nyuizia humu. Usitetemeke, usikaangushe, usitetemeke. Haya. Nyuizia mara tatu. Nani kupuliza? Kila kitu tayari kimekwisha. Umesikia? Ha?
Sawa bibi. Kwa hiyo bibi, unataka kuniambia vile nilivyonuiza na nilivyofuliza matatizo yangu yatakuwa yameisha?
Yote yameshakwisha. Ni wewe mwenyewe kuwa jasiri.
Sawa bibi.
Utafanikiwa mjukuu wangu. Mimi ndo bibi yako.
Sasa hivi
Safi za asubuhi.
sawa, shikamoo.
Baba mkazi.
Ah, nashukuru Mungu.
Naona kumekucha.
Eh bwana. Nurati. Nafikiri ulinielewa nilivyokuambia kule. Ile tabia ulionyesha leo mimi sijaipenda. Na sihitaji je kujirudia tena katika nyumba hii. Kwa sababu inapofikia hatua mambo yale unayoyafanya, tunaonekana sisi tumeshindwa kukulea, tumeshindwa kukuongoza, inafikia hatua unafanya mambo ya kipuuzi. Na itafikia hatua hapa nyumbani utaondoka. Mchana kweupe nitakuja kukufukuza nionekane mbaya. Kwa sababu hii nyumba unaona hii sisi tumelisi kutoka kwa baba yetu. Naona baba yako. Na yeye kama ana kibanda chako kaka kwa baba yako, kama hana mtajua huko kwa huko. Kwa sababu itafikia hatua watu watanihisi vibaya. Kila siku nazozana na sisi mimi nakutaka, kumbe mimi sikuhitaji. Sijaipenda ile tabia na sitaki jirudie. Umenielewa? Dada, mimi natoka kidogo.
Nora, kuna nini kwani? Eh?
We mama umjui kama mjomba mtu wa nongwa? Yeye kila siku nongwa nongwa, hatulali hatusinzii humu ndani. Mimi nishachoka. Eh.
Haiwezekani mtu aongee pasipokuwa na sababu. Kuna jambo lake ndio maana anaongea. Yeye ni mtu mzima na akili zake timamu. Hawezi kuongea tu bila sababu bwana. Eh?
Wewe unamtetea tu ndugu yako, nitaondoka basi ubaki na ndugu yako.
Kumbe umeshapanga unataka kuondoka, si ndio?
Haya, nenda. Samahani, kuna jambo nahitaji kuzungumza na wewe. Na ndio maana nimetanguliza samahani, sijui utalipokea vipi.
Bila shaka, japokuwa kiupande wangu umenipa tumbo joto. Kwa hiyo unaweza kuzungumza tu na niko tayari kusikiliza.
Manta hofu. Tumbo joto natakiwa niwe mimi kwa sababu sijui utalipokeaje.
Sawa, unaweza kuzungumza na ikibidi kutekeleza nitatekeleza.
Nadhani unajua nyumbani naishi na nani.
Najua unaishi na anko na bi mkubwa.
Anko wangu ni kimbelembele sana na anajitahidi sana kufuatilia mambo yangu. Sasa mimi sitaki. Kwa hiyo nilikuwa na ombi moja tu. Naomba kuanzia leo pale nyumbani kwetu usije. Alafu kuhusiana na masuala ya mawasiliano, nitajitahidi nirekebishe simu yangu ili tuweze kuwasiliana.
Sawa, hilo halina shida. Na kuhusu swala la simu, nitajitahidi nikununulie simu nyingine mpya, maana simu ukipeleka kwa fundi muda mwingine ndo kuiongezea matatizo. Kwa hiyo kuhusu swala la mawasiliano, nitakununulia simu mpya ili mawasiliano sio kubabaisha babaisha.
Asante mpenzi wangu kwa kunielewa.
Sawa. Nafikiri limeisha.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya ndugu yangu, mwaga maneno. Tunaishi au tunaishia?
Bwana, maneno majibu ya maswali yako anayo huyo. Kwa sababu yeye ndo mlengwa na yeye ndo anatakiwa kutoa majibu ya maswali yako. Baby, unaonaje?
Sawa mpenzi, nyumba ni nzuri, lakini nyumba haijaisha, haina milango, hakuna marumaru.
Swala la tiles na swala la milango hilo halina shida. Kikubwa tu makubaliano yako. Umeikubali? Masuala mengine yote tutamaliza mimi na huyu bwana. Kikubwa tu ukubali, alafu mambo mengine yatafuata baadaye.
Sawa mpenzi, nimekubali.
Basi hilo ni jambo la kushukuru. Alafu kitu kingine, yani nyumba mkitaka ibadilike hata leo inabadilika. Uwezeshaji tu wa fedha. Alafu ya mazingira ambayo nyinyi mmeyachagua, mimi nawasifu sana. Sababu hapa tulipo hapa. Kwanza stendi haiko mbali. Umeona bwana, shule iko hapa. Hospitali ipo karibu. Kituo cha polisi kama ukitokea uhalifu aina yoyote dakika 0 tu wazee hawa. Mnataka nini tena? Mnataka nini?
Mimi nafikiri shemeji yako mazali nyumba akishaikubali, basi hilo halina shida. Cha msingi kesho asubuhi tutapitia benki, tutakuja kulimaliza hili swala. Wala halina shida.
Tashukuru sana kaka. Fanya hivyo. Shemeji, hongera sana. Unajua kuchagua nyumba ambayo imekaa kwenye mazingira mazuri. Hapa kila kitu kipo. Usafiri upo, stendi ipo karibu, hospitali ipo karibu, shule iko karibu, kituo cha polisi pia hata wahalifu ukitokea pale Central.
Kabla baba hajakufa, aliponichagua mimi kuwa kiongozi wa familia, aliangalia mambo mawili. Kwanza mimi ni mwanamume, lakini pia mimi nina hekima na busara. Hivyo haitokuwa vizuri kama kuna matatizo yanatokea alafu mimi nikashindwa kuzionyesha zile busara zangu. Najiuliza dada, hivi haya matatizo ya mwanetu anayoyafanya wewe uyaone? Na kama unayaona, ni hatua gani umeichukua? Kwa sababu imefikia sasa yashakuwa yanazidi. Waswahili wanasema bora kusema kuliko kusemwa. Ni heri niseme sasa hivi kuliko tukaja kusemwa na watu.
Hivi unaona ajabu mtu kusema? Mtu anasema kutangia tumboni kwa mama yake. Anasema, anasema, anasema. Cha ajabu kitu gani? Hivi tatizo lako hasa nini na mwanangu? Maana anakosa amani, hana raha wala furaha. Kila siku Nurati, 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 Nurati. Tatizo lako wewe nini nakuuliza? Eh? Una tatizo gani na mwanangu wewe?
Hivi dada, una maana mambo anayafanya mwanao wewe yaone? Inafikia hatua anaita mpaka wanaume hapa, wewe yaone? Yaani bado unamuunga mkono mwanao? Mimi na mashaka, huyu mwanao wewe unamuuza.
Tuheshimiane nakwambia.
Kwa nini mimi nachokwambia kuhusu mtoto afu unaona kama wewe kwa nini unamtetea mwanao?
Sikiza nikwambie, yule ni mkubwa. Mwache afanye mambo yake anayoyataka.
Kwa unapenda kumfuatilia mwanangu? Tatizo lako ni nini? Eh? Sikiza nikwambie, sitaki. Naomba usimfuate mwanangu tena, iwe mwanzo na mwisho.
Sio mwanzo na mwisho, kwa sababu haiwezekani mimi nachongea kuhusu mtoto hapa nyumbani alafu unashindwa kutetea. Yaani unakuwa upande wake kwa nini?
Nimeshakwambia yule mtu mzima na haki zake timamu, mwache afanye mambo yake naye aweza.
Sio hapa nyumbani kwetu, aende kwao, asikae hapa hapa pamuhusu.
Kwani hapa sio kwake?
Sio kwake.
Hapa kwake kwa mama yake.
Kwa mama yake. Hapa pamuhusu.
Sikiza nikwambie. Na ikiwezekana nyumba bora tuuze tugawane, kila mtu afanya chake. Huu ni upuuzi. Nimekuchoka. Eti mimi mwanamume. La.
Jamani.
Karibu mama.
Haya mjomba. Kuna nini? Mbona siwaelewi?
Ongea na mpuzi mwenzio huyo.
Uzi mwenzie mimi una raha na wewe sio bure.
Nyie mna nini?
Ah, ananikera bwana. Eti mwanamume. Mwanamume wako kwa sababu.
Kama nilivyokuambia jana kwamba nahitaji tukalikamilisha ile swala ambalo nimekuambia jana.
Nasim, unajua jana mimi nilikubalia kwa sababu nilikuwa sihitaji kulumbana na wewe. Na nilikuwa nahitaji kwamba tupate muda kwenda kupumzika. Lakini kiukweli kwenda kununulia nyumba mwanamke ambaye haujamuoa, kwa upande wangu mimi kitu ambacho hakiwezekani yani.
Kwanza nashukuru kwa kujipa jibu wewe mwenyewe kwamba kwa upande wako ni ngumu, ila kwa upande wangu mimi sio ngumu. Na ndio maana niko tayari na nimeshafanya maamuzi. Na ndio maana nimekwambia nataka tukalikamilishe hili swala.
Huu ujasiri wewe unautoa wapi? Yaani mwanamke ambaye haumjui vizuri wala hujamchunguza, mapenzi yenyewe ndio kwanza bado yanaanza. Wewe unakurupuka kwenda kufanya kitu kikubwa kama hichi? Huoni kwamba hichi unaenda kwenda kukifanya ni kitu kikubwa sana?
Swala la kumchunguza mwanamke hilo niachie mimi, kwa sababu kwanza uzuri wake na ubaya wake na ujua mimi. Na pia mpaka nalifanya hili jambo basi ujue nimeshakaa kwenye mstari, kwa maana kwamba yule mwanamke mimi nahitaji kumuoa. Na najua kabisa kwamba mimi nikishakuwa nimempenda mwanamke sitaki kubabaisha babaisha. Nataka awe mke wangu, mambo mengine yaendelee, na ndio maana naamua kufanya maamuzi hayo.
Sawa, mimi sikupingi kwamba kama sitaki kwamba uende ukamuoe, lakini nilichokuwa nahitaji kwamba labda ungejaribu kwanza kumchunguza vizuri. Umeona? Yaani ungemchunguza vizuri kwa sababu mapenzi ndio kwanza mnaanza. Ungamjua alafu baadaye ndio kuja kufanya hivyo vitu. Kwa sababu naona bado ndio kwanza mnaanza yani.
Mimi kwanza sijakurupuka. Kila kitu ninachokifanya natumia akili binafsi. Ila wewe nakushirikisha tu kama rafiki yangu na ni mtu wangu wa karibu zaidi. Zaidi ya ndugu. Kwa hiyo mpaka nafanya hili basi ujue nimeshafanya maamuzi. Kwa hiyo kama utojali tunaweza tukaenda. Na kama uko tayari basi mimi nitaenda kulikamilisha mimi mwenyewe.
Sawa? Kwa sababu wewe mwenyewe umeamua hivyo. Sawa, labda mimi nikukumbushe kitu kimoja. Shemeji yule ulioachana naye bado hujamalizana naye. Yule anadai kitoka nyumba yake. Na hujampatia kitoka nyumba yake. Sasa unafikiria kwa nini kabla hujaamua kulifanya hili swala, ungejaribu kumalizana naye kwanza yule kiubinadamu. Sawa eh? Ungejaribu kumalizana naye ili wewe sasa ubaki kuwa huru. Ili jambo ambalo unataka kulifanya sasa hivi ulifanye ukiwa huru.
Mimi mpaka sasa niko huru kwa sababu yule anaishi kwao na mimi naishi kwangu. Na ndio maana nataka nikalifanya ili swala la kumnunulia nyumba yake yule nataka kumuoa sasa hivi ili niondoe nini mzozo.
Sawa, wewe utakumnunulia nyumba huyu. Sasa huyu ambao unamwacha, kwa nini unataka kumpa kutoka nyumba chake?
Yule mimi nitamalizana naye.
Nurat! Nurat! No! Nurat! Ndakae!
Kuna nini? Ah. Wewe Nurati! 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 Nini kimetokea?
Kaka mimi sielewi.
Nurati!
Naondoka mama, mara sikia kishindo kadondoka.
Halo? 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 Unapata wapi ujasiri wa kuongea maneno hayo? Hivyo una akili timamu kweli? Naongea na wewe, unapata ujasiri gani wa kuongea na maneno kama hayo? Wewe unanijua mimi nani? Sikiliza, tena ukome kabisa kupiga simu kwenye namba hii. Unaongea ujinga kwa mtu usiyemtambua. Mbavu wewe. Dada, Duat. Duat. Dada.
Unajua maelezo aliyotoa daktari mimi kidogo amenichanganya, kwa sababu vipimo vyote amepima na hakuona ugonjwa wowote. Kwa mimi nilichofikiria tumwache mgonjwa alale mpaka kesho asubuhi, alafu kesho tena tukaangalia upande wa pili.
Sawa kabisa kaka. Mimi ni mtoto wa kike. Sina lolote la kuliongea kwa sababu maamuzi yako yako sahihi. Itakuwa vizuri zaidi.
Mtaalamu bwana, sisi tumekuja kama unavyomuona huyu binti, huyu alianguka tu ghafla. Baada ya kuanguka tukaenda hospitali akafanyiwa vipimo vyote, lakini ugonjwa kuonekana.
Ndio.
Kwa hiyo tukakaa kama familia, tukaona leo tuje upande wa pili tuangalie nini hasa tatizo.
Sawa, umedondoka lini?
Amedondoka jana muda kama mchana mchana hivi. Kwa hiyo leo ndo tukaamua tuje.
Sawa. Hebu nipe mkono wake. Mwenye kufanya kazi sio mimi. Sawa. Sawa sawa.
Habari. Habari yako?
Safi salama.
Salama kabisa. Yeah. Wewe ndo lijali pale nyumbani.
Ndio, ndio.
Wewe ndo kiongozi wa familia.
Ndio.
Ukuja na dada yako.
Ndio.
Uko pamoja na mjomba yako.
Ndio.
Sawa. Mjomba yako na matatizo makubwa sana.
Ndio.
Mjomba yako na shida kubwa sana. Tatizo inatoka kwa yule lijali aliyeipenda.
Ndio.
Lijali na matatizo makubwa sana. Lijali alikuwa na mke.
Ndio.
Yule mke aliachana naye. Baada ya kuachana wakagawana vitu, ikabakia nyumba. Yale makao Lijali hataki kugawana na yule mwanamke. Sasa mwanamke ndo nafanya mambo yote haya. Pia isitoshe yule mwanamke bado napenda ile Lijali, lakini Lijali haitaki, nataka huyu mwaneno.
Ndio.
Kwa ndo maana yule mwanamke akatupia jini huyo, akaitupia kinyamkera, ili mradi kwa mawazo yake mwingine kabisa ife, ipotee kabisa.
Ndio.
Tena Lijali huyo na nia mzuri na binti yenu, tena ina malengo makubwa. Na ndio maana yule mwanamke anapambana kabisa ili kupoteza kabisa huyu katika uso wa dunia.
Ndio.
Mganga, hivi kuna uwezekano wa kupona kweli mwanangu?
Mponeshaji sio mimi, mponeshaji ni Mungu. Mimi na kiti yangu tutaomba Mungu ili kusaidia mwaneno.
Basi mtaalamu, tunaomba tusaidie ili arudi kwenye hali yake ya kawaida.
Kazi yote nitaiachia kiti yangu, itafanya kazi. Sawa, mimi nasafiri man.
Ah, sawa.
Vipi?
Sasa bwana.
Eh? Kuna taarifa gani?
Walimu wamekuja na wameangalia huyu binti bwana ana matatizo, lakini matatizo aliyokuwa nayo kutokana na mwanamume aliyokuwa naye sasa hivi. Inasemekana huyo mwanamume alikuwa na mke wake na walishaachana, waligawana kila kitu isipokuwa tu kuna nyumba ndio huyo mwanamume anakataa kugawana na huyo mke wake. Kwa hiyo ndio imepelekea sababu ya kumtengezea mdudu mbaya na kumtupia. Lakini lingine zaidi, huyo mwanamke bado anamhitaji mwanaume, ila mwanaume anamhitaji binti yetu.
Sawa. Mimi sitaweza kumtibia hapa, kwamba nyinyi rudini nyumbani. Mimi leo usiku saa 8 nitakuja nyumbani kuifanya tiba na nitampatia tiba tu na kinga, lakini haitokuwa ya muda mrefu. Kwa hiyo itabidi nyinyi wenyewe mjipange, mrudi tena. Mkipuuzia mtampoteza. Nadhani tumeelewana.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, ruksa.
Basi nashukuru.
Mama, naomba mpigie Nasri. Nataka nimweleze ambacho kinaendelea, ambacho kimenitokea.
Sasa mamangu.
Maana haelewi chochote kile. Atakuwa na wasiwasi na kuna kitu tulikipanga. Naomba mpigie.
Mamangu, sasa unanipa simu kama hivi mamangu, mimi najulia wapi? Haya mambo ya vijana, wewe mpigie, unipe mimi niongee naye sioni kwangu.
Yeah.
Hey, sikia wewe malaya mbwa. Umeelewa? Kuanzia leo na kuomba unikome, unikome kama ulivyokoma ziwa la mama yako mzazi aliyekuzaa. Shenzi kubwa wewe. Yaani wewe tunapanga jambo la muhimu unaenda kumpa malaya mwenzio, na kipindi mnafanya mambo yenu ya kimalaya malaya, unakuja una hata hivi unanipigia pigia simu. Baada ya kuona ushamaliza mambo yako unakuja kunipigia mimi simu. Mshenzi mkubwa wewe. Ukome tena. Wewe na familia yako wote mkome hata kunipigia pigia simu. Mshenzi wewe.
Mama, mbona nitukanisha mwanangu? Eh? Hivi kosa langu mimi hasa ni lipi? Kuzaa mtoto wa kike. Nimemkosea nini mpaka nitolewe matusi namna hiyo tena ya nguoni? Ananiambia mimi nikome kweli? Hivi kweli ndo tangaza mwanangu na mwanamume kweli? Mwanamume gani kuna matusi namna hiyo? Asiogopa hata mkwe. Kwa hata kama alikutukana mwenyewe lakini anasema pamoja na wazazi wako. Anamaanisha nini?
Wamefanikiwa kumtibia mbaya wako.
Bibi, wamemtibia vipi? Na wakati mimi kwenye kile kibuyu nimenuia manuizi magumu. Na manuizi ambayo nimenuia.
Mimi kuna kitu nimekiona. Nitakupa kitu, sawa? Uende ukampe mume wako, umwekee kwenye mboga, hata kwenye chakula chochote, hata kinywaji, kwa sababu mkikaa pale chakula kinaweza kikakosekana, kwa sababu wewe hukai mle ndani. Chochote kitakacholetwa pale utamwekea kwenye mboga, sawa? Kwenye chochote pale, sawa?
Sawa bibi, na hiyo kazi rahisi sana kwangu kwa sababu pale mimi naingia muda wowote. Pale mimi ni kwangu. Saa yoyote, muda wowote ninaotaka naingia. Kazi kwako. Nipe mimi nifanye kazi.
Wangu, kuna hii hapa, hiki utaweka sehemu za siri kabla hujaenda kule, sawa?
Sawa bibi.
Sawa, uweke vizuri, Usije ukaangusha. Mara hiki hata ukienda kule hawatakuona. Sawa? Hiki kinatia giza, hawakuoni wewe. Wewe unawaona. Uwe makini, usiniangushe. Hiyo ukiweka hawakuoni. Si unaona giza?
Ndiyo bibi, naona.
Kwa hiyo hawatakuona. Wala usiwe na wasiwasi, hata kama watu wanakuangalia hivi, usiwe na wasiwasi kwa wananiona, hawakuoni. Hii hapa ni nyeupe, ni dawa. Unaenda kuweka kwenye chakula. Haijalishi juice, maji, chakula chochote ambacho atakula umwekee, asione. Akiona umeshaharibu kila kitu. Sawa?
Sawa.
Uweke vizuri, usiangushe. Sawa?
Sawa bibi.
Mjukuu wangu, pambana, kazana.
Bibi, yani hapa kazi imeisha. Umempa kazi mfanyaji kazi, na mimi naenda kuifanya kazi.
Umekomaa mjukuu.
Sito kuangusha bibi yangu, ninachoenda kukifanya. Namaliza kila kitu.
Umekomaa mjukuu wangu.
Kwanza nashukuru kwa kukubaliana na mimi, na naomba unisikilize mimi, kwa maana nataka tulitatue hili tatizo.
Sawa, mimi nimekuelewa sana tu. Na mimi si mbishi mbele yako. Kwa hiyo nimekuelewa na tutalifanya hili swala liwe chap chap. Lakini da yule mjomba mbishi yule. Mimi nikajua pale sitotoka salama.
Umzoee, ndivyo alivyo.
Basi sawa, lakini hili jambo nataka tulipeleke chap chap ili tuondoe hili swala kuja kuja kwenu kila siku.
Sawa, nimekuelewa na mimi nitatatua.
Dada, ina maana muda wote unasisitiza kuna kikao, kuna kikao, kuna mgeni. Mgeni yeye ndio huyo? Sikiliza dada, hiki kikao mimi naamini hakitoisha salama. Kwa timbwi nitakaolifanya hapa, utaendelea kunichukia. Endeleeni na kikao chenu.
Ndakaye. Kaka, wewe ni mzazi na mzazi hapasi kuwa na hasira. Eh? Leo kuna mgeni amekuja, tukae chini tumsikilize.
Mimi simuoni kwangu kama ni mgeni. Ameshanitukana huyo kwenye simu. Nisha kuonana zaidi ya mara moja kwa mambo yake kipuuzi. Leo anakuja hapo ananiambia kuna mgeni. Mgeni gani?
Kusameheana kupo, tuyasamehe yote haya. Tukae chini tuzungumze, tujue tunafanyaje. Eh? Wewe ni mtoto wa kiume.
Twende.
Ah.
Karibu mgeni.
Asante mama. Kikubwa kwamba mimi nimekuja hapa mbele yenu, cha msingi ni kuomba samahani. Najua muungwana siku zote akikosea basi lazima aombe samahani. Kwa hiyo sikuwa na nia mbaya na binti yenu, na nia nzuri tu, na ndio maana leo nilipoona nimekosea, nimegundua wapi nilipoteleza, mazali nimegundua, nikasema ngoja nifike kwenu. Kwa hiyo kwanza, kabla sijaongea mengi, kwanza naombeni mnisamehe.
Sawa, kwangu mimi haina shida. Haya mjomba mtu, nadhani umesikia.
Kwa kuwa amelijua kosa lake na akaamua kuja kuomba samahani, mimi acha nimsamehe na niseme tu kuwa nimekusamehe.
Lakini kwa masharti. Kwa kuwa umekuja kujitambulisha hapa nyumbani, unatakiwa sasa ufuate prosesi zote. Sio hiyo hali hapo tena umekaa kesho unakuja, kesho kutwa unakuja. Hayo ni matusi yatakuwa.
Umeelewana?
Haina shida.
Na dada, ili jambo litafanyika kwa haraka, halitokuwa sio na masherehe, sio na mamuziki. Atakiwa aoe aondoke na mke wake. Sawa?
Inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Karibu sana mjomba.
Chukua ndimu hii, weka juu ya kibuyu, choma mara tatu. Umesikia? Uzingatie hayo masharti, usije ukakosea hata kidogo. Sawa?
Sawa bibi.
Umeanza kukosea hapa hapa, nimekwambiaje? Unaitikia kwa kichwa. Mpumbavu wewe, mjinga wewe, ndio maana hufanikiwe. Kumbe wewe ni mjinga eh. Unataka kunisababishia matatizo mimi? Hebu leta huko. Siku nyingine tena, sio leo. Sura kama ndimu. Haya tu unakosea masharti. Nikikukabidhi mkoba, si utatembea nao barabarani eh? Toto mbaya kweli wewe. La, jinga wewe. Muone kule mpumbavu. Leta huko. Muone kule. Na usingekuwa mjukuu wangu wewe, hata uwanja huu usingekanyaga tena. Pumbavu wewe. Eh? Muone kule.
Wewe hujui ni kitu gani ambacho kinanileta?
Ningejua nisingekuuliza.
Nimefuata haki yangu.
Haki yako ipi uliifuata wewe? Hali ya kwa kila kitu mimi nawe tulishagawana. Sana shangaa unavyoniambia umefuata haki yako. Ipi? Wewe kuondoka humu na kila kitu mkaliacha nyumba kama gofu.
Ukisema tulishagawana unakosea. Sikuwa na sababu ya kuja tena hapa kama tungekuwa tushagawana.
Kwa hiyo ni kipi ambacho nakidai wewe?
Hii nyumba ndo haki ambayo naizungumzia mimi.
Hivi unajua kabisa wewe kwamba mwanamke akishaolewa katika misingi ya dini kuna haki wakati wa ndoa na kuna haki wakati wa kuachana. Na mimi nawe tulishaachana na kisuni chako nilishakupatia. Sasa sijui kitu gani ambacho kinakusababisha unakuja unanisumbua, mara unakuja unatoka, unakuja unaondoka, na kila ninapokueleza unielewi.
Huko kwenye dini ulikokuja ndo kuzuri sana, ila we hauijui vizuri dini. Ngoja mimi nikwambie, wakati unanioa mimi ulinioa kwa kazi moja tu, na hukunitafutia kijakazi. Ungeniwekea kijakazi, haya yote yasingekuwepo.
Hapana, sikukutafutia. Lakini sikukutafutia kwa sababu ni wanawake wa leo mnanongwa. Mtu anaweza kawa na kusudio zuri tu, lakini ukafikiria vitu vingine tofauti, na ndio maana mimi sikufanya.
Usinisemee, ulitakiwa uniulize mwenyewe nataka kijakazi au la, lakini wewe huwezi kunisemea mimi. Alafu tambua kila unachokifanya, kila jambo unalolifanya mimi naliona. Hakuna utakachonificha kwa kitu hata hicho kimoja. Kuna jambo kubwa unataka kulifanya, na huyo mtu hapa sihitaji akanyage, sihitaji hapa afike, kwa sababu mimi na wewe hatujamalizana. Sijui unanielewa? Kuna mawili, pasu kwa pasu au turudiane. Ili
Sasa nimepata majibu ya maswali yangu. Hicho wewe ndio kilichokuleta. Huna chingine chochote. Kwa sababu kama kumalizana mimi na tushamalizana.
Kule kusoma unajua hata picha kuona unashindwa kuona. Hivi kipindi huko na mimi, wewe ulikuwa hivi? Ulikuwa mchafu mchafu hivi ueleweki, upo upo tu. Wakati ulikuwa ni mtu ambaye mtu akikuona anasema huyu mwanaume. Sasa hivi nguo unazovaa zieleweki, ueleweki eleweki. Yaani sasa sijui nizungumzieje.
Naomba tusisumbuane.
Ishara sio nzuri upande wetu mjukuu wangu, na sijui kama tutafanikiwa,
Kivipi bibi?
maana mbaya wako ameshapelekwa sehemu ya kukukandamiza wewe.
Lakini mimi nakutegemea wewe.
Nitegemea mimi.
Nimeitikia wito maana mpenzi wangu aliniambia nahitajika kufika huko, kwa hiyo nimekuja kusikiliza.
Unajua wewe kijana una bahati sana, na bahati yako kubwa kumpata huyo binti Nurat. Nurat ni msaada mkubwa sana kwa upande wako, inapaswa umng'ang'anie. Unafahamu, baada ya kuachana na mkeo ulianzisha mahusiano na binti mmoja kuitwa Sara. Sara ikaendaenda akaja akafa, lakini wewe ulichukulia tu mipango tu ya Mungu, lakini kifo kilisababishwa. Ukaendelea baadaye ukaanzisha mahusiano na binti mwingine kuitwa Flora. Kaja tu ghafla kichwa kikamuuma, siku ya pili yake akafa. Pia ukachukulia tu ni mipango ya Mungu. Ukaanzisha tena mahusiano na binti moja kuitwa Aziza, lakini mkaachana katika mazingira ya kutatanisha, mwenyewe ukashindwa kuelewa. Lakini msababishaji wa vifo hivyo vyote ni mke wako wa zamani. Huyu mke wako ni mtu mbaya sana, na isitoshe anashirikishwa uchawi na bibi yake. Huyu bibi yake ni mchawi kufuru ya Mungu, na inawezekana akaingia katika chama cha uchawi muda si mrefu. Sasa basi, kwa kuwasaidia, naomba niwapatie kinga, ikiwa leo, kesho ama kesho kutwa, nyinyi wenyewe, lakini inahitajika mpate kinga. Sijui tumeelewana?
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajitahidi. Ukipatikana muda nitakuja. Lakini kwa sasa kidogo na mipango kidogo ya biashara nazifanya. Kwa hiyo ukipatikana muda nitakuja. Ukipatikana muda nitakuja.
Sawa, mtajua wenyewe, lakini mimi kikubwa ndo hicho, kipuuzia. Sawa, karibuni sana, mnaweza mkaenda.
Ndio nimeshakwambia sitaki. Na maana unataka kuniua.
Sasa kuwa vipi mpenzi wangu?
Tunashindwa kuelewana vipi? Na maana alichokisema mganga hujakielewa au ni nini?
Mimi sijui chochote na ndio maana tukaenda kule kule, si ndio tupata majibu ya maswali ambayo tulikuwa tunatumiza kichwa mimi na wewe. Eh? Mimi kwa sijui chochote na tumeenda kule, maana tumeenda kule kutafuta ugomvi au tumeenda kule kwa kutafuta suluhisho.
Ungekuwa umeenda kutafuta suluhisho na mimi pale mganga usingemjibu kwamba asubiri. Asubiri asubiri nini na kati tunaona mimi kila siku napata shida.
Haya mambo sio kubwatizana njiani mpenzi wangu. Umeelewa? Lakini tangu tulivyotoka kule kwa mganga tunapigizana mikelele tu mpaka sasa hivi. Inabidi tufike nyumbani tukae tuyazungumze.
Wewe inaelekea haya mambo ulikuwa unayajua tena unayafahamu vizuri tu.
Mimi sijui chochote kinachoendelea. Umeelewa? Sijui chochote kinachoendelea. Kwa hiyo tumeenda kule kwa mganga kwenda kutafuta suluhisho au tumeenda kule turudi tugombane?
Kwa hiyo unataka kunihakikishia nini hapa sasa hivi ili nikuelewe?
Sikia, hapa tuko barabarani. Twenzetu nyumbani, tutakata jadili tenda basi kupata hiyo kinga. Haina shida.
Nasri, Nasri, niko kwetu mwenyewe.
Najua hilo.
Haya, twende.
Pole Bibi, utapona tu.
Utakuja kuniua mjukuu wangu. Yote hayo umesababisha wewe.
Samahani bibi, najua haya yote nimekusababishia mimi.
Umepanga mengine, umeenda kule na mengine. Mjukuu wangu, utaniua. Utakuja kuniua mjukuu wangu. Sasa nitakupa silaha zangu za mwisho. Sawa. Ukishindwa hapo, nitakupeleka kibindoni.
Kibindoni?
Utaenda kibindoni na wewe utajifunza mengi, uchawi wote.
Mama, kwanza naomba radhi sana kukuleta sehemu kama hii kwa ajili ya mazungumzo ambayo huyajui. La pili kwamba kuna vitu ambavyo vinasababisha nisifike pale nyumbani kwenu.
Kwa nini?
Kila ninapoinua simu yangu kwa ajili ya kuzungumza na mjomba, mjomba nashindwa kumuelewa, majibu yake nashindwa kuelewa kabisa, maana ananipa vitisho na mazungumzo hayaishi, anakata simu. Kwa hiyo nimekuwa mwoga sana kufika pale nyumbani kwa ajili ya kukamilisha swala lote la utaratibu wa kulikamilisha hili jambo.
Kwani kuna tatizo lingine tena baba?
Kwa upande wangu mimi hakuna tatizo lolote. Sasa sijajua upande wake yeye.
Kwa sababu kama kuja nyumbani ushakuja, kikao tumeshakaa, mazungumzo yameshapita, msamaha ushapita, tatizo nini tena mwanangu eh? Au kuna jambo lingine baba?
Hicho ndo kitu ambacho mimi kinaniumiza kichwa.
Sawa mwanangu, mimi nakwambia ondoa hofu na wala usiwe na wasiwasi. Haya yote yatakwisha. Mimi nitamwita yule bwana, nitakaa naye tena, tutazungumza, mwafaka utapita. Kwa hili tu usiwe na hofu. Mimi naamini ndoa itapita.
Sawa mama, ndio maana mimi nikaamua nikufikishie wewe, kwa sababu nyinyi mama zetu mna huruma sana na sisi watoto wenu.
Basi haina shida. Naamini lililopangwa na Mungu haliwezi kupanguka. Utamuoa kwa yule uliyompendaye. Sio, umenielewa mwanangu?
Basi mama, mimi nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu na kuzungumza. Mimi nikuache ukaendelee na shughuli zako.
Haya mwanangu, haina.
Vipi, mbona umekuja kukaa huko? Hali ya kuwa muda huu unatakiwa tuwe wote kitandani. Kwa nini umeamua kunikimbia kule na kuja huko?
Hapana mpenzi, sina usingizi.
Una usingizi kivipi?
Kila nigusapo kitanda naona maruerue na mambo mengi yasiyoeleweka.
Kwa hiyo ndo kaamua kunikimbia kule na kuja huko.
Kila siku hilo ndo tatizo lako. Nimeshakueleza mara nyingi na unatambua hilo. Sana sana tunachotakiwa tufanye kile ambacho tumeshauriwa ili mimi nipate amani ya moyo wangu.
Hiyo ndio tatizo la Uswahilini. Yaani unaamini sana mambo ya Kiswahili. Wewe jambo ushaambiwa usileke akilini, kwa sababu unapoliweka akilini basi ndo kila wakati linakujia linakujia linakujia. Lakini kama ungeamua kulipuuzia tu, na usiku kama huu ukamwomba Mungu tukapumzika, shida iko wapi? Mbona mimi napata usingizi?
Hata Mungu mwenyewe alisema, jisaidie nikusaidie. Mimi nakwambia swala dogo tu, tukakamilishe kile ambacho tumeambiwa. Lakini mwenzangu hutaki kunielewa, labda kwa sababu wewe unapata usingizi na unalala vizuri.
Sawa, sasa sikia. Tukipata muda tutalishughulikia. Sasa hivi usiku naomba tukapumzike.
Sina usingizi.
Sasa hapo ndo utasababisha nifikirie vitu tofauti. Inawezekana kwamba kuna mwanaume unakuja kuzungumza naye hapa sebuleni, ndio maana ukaamua kuniacha mimi nimelala, tena umenitoroka kule ndani. Unakuja zungumza naye kwenye simu. Sasa sikia, kama kweli unanipenda, tuanze tukapumzike tu.
Ah, twende.
Ah, twende.
Twende.
Yanuka twende.
Vipi hiyo vipi?
Wewe dada, mbona sio mstaarabu hivi?
Eti sio mstaarabu. Unataka nikufulie nguo yangu ya ndani nikupe wewe uvae?
Umenikuta tu mimi muungwana, la sivyo ningekukomesha.
Yaani mimi unikomeshe wewe? Hauna kina kikeiko cha kunikomesha mimi. Kina kikoiko huna. Alafu sifa ya muungwana akivuliwa nguo uchutama. Wewe mbona bado umesimama?
Sibishanagi na machizi.
Chizi wewe. Sio.
Nurati, tabia imeanza lini mwanangu? Unaamka asubuhi unashindwa hata kusalimiana kweli mamangu? Eh?
Achana na mimi bwana.
Nurati mwanangu, najua si makosa yako mama, ila mama yako nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitapambana na naamini Mungu atanisaidia. Nimekosa nini mimi kwa Mungu, maskini ya Mungu? Eh? Kwa nini binadamu anakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Wananiharibia binti yangu bila sababu yoyote. Naamini Mungu yupo. Mungu atanisimamia. Mungu atanijalia kwa kila jambo nitakaloliomba. Wao waliwezaje, mimi nitashindaje? Mungu naomba unisaidie.
Shida.
Samahani. Nimerudi tena kwako.
Mwanangu hali yake imerudi tena upya kama zamani.
Mara kwanza niliwaambiaje?
Ulituambia akishatibiwa lazima apate na kinga.
Mkafanyaje?
Samahani, na ndio maana nimerudi tena kwako. Naomba unisaidie.
Unajua nyinyi mnapenda kupuuzia puuzia mambo yani. Mtu akikwambia jambo kuna maana yake. Lakini mkiambia mambo mnapuuzia, mkiambia mambo mnapuuzia. Eh? Unajua mimi kazi yenu mnapambana na vitu vingapi? Mimi napambana na wachawi usiku kucha kwa ajili ya kazi yenu nyinyi. Lakini naambia mfanye kitu mnashindwa. Huyu alikuja na mwenzake huyu. Na nikamuonyesha kila kitu. Sasa wamefanya nini?
Na ndio maana nimerudi kwako, naomba unisaidie. Safari sitapuuzia tena. Nahakikisha lazima apatiwe kinga mwanangu.
Yaani ingekuwa mimi nisingeifanya hii kazi, lakini wakuu wameshasema niifanye. Nitaifanya tu.